إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala alipomteremsha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika huu ulimwengu, katika yale aliyomwambia Adam alayhi salatu wassalam, fa imma ya'tiyannakum minni huda, wewe pamoja na kizazi chako unapoajilia uongofu kutoka kwangu, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata uongofu ndio uteremsha, basi huyo hawezi kupotea wala hawezi kupata tabu katika maisha yake ya dunia wala akhira. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na mwenye kupuuza utaji wangu akapuuza kile nilichowateremshia nacho mitume wangu alayhi salatu wassalam, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi hakika mtu huyo ataishi maisha ya dhiki katika huu ulimwengu na ndani ya kaburi lake na kesho akhira. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na kesho akhira tutamfufua mbele yetu akiwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atalalamika na kusema ewe Mola wangu, mbona umenifufua mimi nikiwa hali ya kuwa ni kipofu, na kabla ya hapo nilikuwa naona, nilivyokuwa duniani nilikuwa naona. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivyo hivyo zilikujia aya zetu ulipokuwa ulimwenguni, niliwatumiliza mitume wangu wakaja na aya zangu kwako wewe na kukulingania, fanasitaha, ukaamiliana nazo kana kwamba umezisahau wala uzitambui. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo sisi tuamiliana wewe muamala ule ule kama aliyesahauliwa. Ibadallah, uongofu alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, aliteremsha vitabu na kuwatumiliza mitume wengi subhanahu wa ta'ala, na sisi ummati Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala akatuteremshia uongofu kama huo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake katika uteremsho wake, hakina shaka katika yale yaliyomo ndani yake, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyonyooka. La raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni uongofu Kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, innahu alquran, ni Quran, kitabu alichoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitabu katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala kilichoteremshwa kamili chenye ufasaha na uongofu ulio bora kabisa kama maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Allah nazzala ahsana alhadithi kitaban. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha maneno yaliyo bora kabisa, maneno yaliyo mazuri kabisa, kitabu hiki cha Quran alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ahsan alhadith, ndio maneno yaliyo bora kabisa. Ibadallah, Alquran ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala rif'atan linabiyina sallallahu alayhi wasallam. Allah amejalia hii Quran kuwa ni uteremsho ulionyanyua jina la mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik, ay wa innahu larif'atun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Hii Quran ni utajo alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii Quran Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ni sababu ya kuunyanyua utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sawfa tusalun, na mtaulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii kitabu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala tukumbusha na kusema, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun, tumewateremshieni enyi ummati Muhammad kitabu ndani yake kuna kuwanyanyua nyinyi, lau kama mtakiamini na kukifuata. Hiki kitabu cha Quran ni sababu ya huyu umma kunyanyuka juu ya yoyote katika huu ulimwengu. Afala taqilun, je, hamtii akili mkafahamu? Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Hiki kitabu Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, tumewateremshieni nyinyi kitabu, lau kama mtakiamini mkakisoma na kukizingatia na kukifuata, ni sababu ya nyinyi kunyanyuka ummati Muhammad. Lakini swali li hapa, afala taqilun, je, hamyafahamu haya? Mkakifuata hiki kitabu, mkarudi mkakisoma na kukizingatia, ikawa matendo yenu yaambatana na maamrisho aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, mkajiweka mbali na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, ikawa ni sababu ya nyinyi kunyanyuka fi dunya wal akhirah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha utukufu wa kitabu chake, utukufu wa hii Quran, amewapa changamoto majini na watu walete mfano wake ikiwa wataweza. Lakini mpaka leo wa ila qiyami saa hakuna yeyote anayeweza kuleta mfano wa hii Quran hata aya moja. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie ewe mtume wangu, lau kama watakusanyika watu kwa majini kwa ajili ya kuleta mfano wa hiki kitabu cha Quran, la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake, Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana baadhi ya wao kwa wengine, wakusanyike majini na watu, wale werevu kabisa katika wao hawawezi kuleta mfano wa hii Quran. Na hii ni changamoto aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya fusahaul arab, arabun aqhah, Waarabu wa kikweli katika Makuraish, na hakuna aliyeweza kuleta mfano wa hii Quran. Ibadallah, tizama ufasaha wa Quran. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya moja peke yake, tena aya fupi kwa maneno machache, aeleza malengo ya kumleta mwanadamu na jini katika huu ulimwengu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya moja imekusanya kila kitu, malengo yote ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba mwanadamu na kumuumba jini, akayaeleza kwenye aya moja peke yake. Nani anayeweza kuona ufasaha wa namna hii? Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu katika aya yaeleza msingi mzima wa dini ya Uislamu, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Sehemu katika aya yaeleza msingi mzima wa hii dini, bali maneno matatu Allah subhanahu wa ta'ala yataja katika kitabu chake, yoyote atakayeshikamana nayo ashafaulu fi dunya wal akhirah, wa ati'u Allah war rasul. Maneno matatu peke yake, wa ati'u Allah war rasul, yatosheleza wewe kufaulu fi dunya wal akhirah. Ufasaha wa namna hii wa Quran, falillahi alhamdu wal minna. Ni kitukufu kilioje kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutizame hali zetu na hiki kitabu. Kuna wengine wetu lau kama tutajiangalia nafsi zetu hatukumbuki ni lini mwisho kuisoma hii Quran. Ibadallah, wallahi hii neema tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun, walhamdulillahi rabbil alamin.